Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss ameweza kudondosha moja kati ya caption ambayo ni nzito sana, tukaona wai tusipite nayo ili mwanafamilia wa Together aweze kujua kwamba ni kipi ambacho pia kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Nadhani kwa wale wanaotufuatilia jana jioni hivi tuweza kuwaletea moja kati ya story ambayo Karima Story aliweza kuidondosha kwenye akaunti yake ya Instagram. Ilikuwa ni kuhusiana na zile nyimbo mbili, Harmonize pamoja na Diamond, Yanga pamoja na Simba. Design kulikuwa na ushindani fulani hivi ambao Karima Story aliweza kuleta kwa watu na kusema kwamba Diamond kamtengeneza Harmonize. Diamond kamtengeneza Harmonize, lakini sasa hivi Harmonize anamuumiza kichwa Diamond.
Kwamba kinyago alichokichonga kinampa tabu, kinampa tabu sana.
Kinampa tabu. Unaona?
Na jamaa kwamba alidai kwamba Harmonize anapita kwenye upepo wa kakake. Kwa maana
Yaani akiona kwamba kaka yake labda asivyo amefanya hiki, anapita mle mle na yeye.
Okay.
Unaona, na muda si mrefu tukaona bwana ile ngoma tayari imeshampindua Diamond na kumleta na kupanda yenyewe namba moja.
Imeingia namba 1.
Nadhani hicho kitu tuliongea kwamba hii ngoma kwa spidi yake itakuja imtoe Diamond.
Yeah. Sana sure.
Na tukaweza kusema kwamba ukiangalia na masaa 17 na 200,000, lakini ila pale vina siku 5 700,000. Kwa hiyo maana yake tukaona kabisa kwamba hapa hivi kuna dalili zote za ngoma ya Diamond Platnumz kushushwa chini, na kweli baada kama dakika 10 tu ikawa ile ngoma imeshashushwa chini na hadi sasa hivi iko pale namba 1.
Yeah.
So Diva the Boss bwana naye kaibuka. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Diva pamoja na Harmonize ni watu ambao wanashabikiana sana.
Sana sasa hivi.
Ya, ukiangalia Diva baada ya kukorofishana na Alikiba alihamia kwa Harmonize na hadi sasa hivi yuko kwa Harmonize, ijapokuwa ya ni timu Harmonize kabisa, ijapokuwa sasa hivi tuanza kuona kwamba ukaribu pamoja na Alikiba unaanza kurudi.
Yeah. Timu Harmonize.
Ndio maana hata alipoenda kule Kigoma aliweza kumsifia na nini na kusema kwamba jamani tusapotiane na nini na vitu kama vile.
Kumposti
So inavyoonekana yeye pamoja na Alikiba hawapo katika ugomvi, lakini si sawa kama ambavyo ilikuwa zamani.
ilivyokuwa zamani sure.
Unaona? So sasa hivi ushabiki wa Diva upo kwa Harmonize. So jana bwana, kama tunavyofahamu kwamba Diva na Diamond agazi hivi hawapatani, na alikuwa labda anaumia sana kuona Diamond ndio yuko namba 1, Harmonize namba 2.
Wapatani.
So ilipotokea ile pindua pindua kwamba Harmonize akapanda juu, Diamond akashuka chini, Diva akasema yes, hiki ndo nilichokuwa nakitaka.
Nilikuwa nakisubiria
Kwa sababu huyu adui yangu ameshushwa chini na mmoja kati ya shabiki na msanii ambaye nampenda.
ameshushwa na msanii wangu ninayempenda.
So amekuja kuposti cover na kusema kwamba nyimbo ya Harmonize kwa nyimbo mpya ya Harmonize kwa mashabiki wa Yanga yashika namba 1 kwenye YouTube trending tab. Unaona, akaposti pale Harmonize na huo wimbo wake wa Yanga kwamba wimbo mpya wa Harmonize umeshika namba 1 katika trending tab.
Okay.
So akaja akambatanisha na caption ambayo inasema kwamba baada ya kikao cha familia Amri Jeshi, anasema kwamba amiri jeshi mkuu wa upande wa burudani Harmonize Konde Boy mjeshi kapindua nchi ya idara ya mziki Afrika. Anasema kwamba amiri jeshi mkuu kwa upande wa burudani, maana yake ni kwamba huyu ndo amiri jeshi mkuu.
Burudani.
Yaani huyu ndo msanii mkuu.
Kwa sababu upande wa burudani.
Anasema kwamba kwa upande wa burudani akasema kwamba Konde Boy mjeshi kaipindua nchi ya idara ya mziki Afrika. Kakamata namba 1 Yanga Soka Club, Yanga Soka Club kumenoga. Anasema kwamba kama ulihama basi rudi. Jeshi liko kazini, ulinzi umeimarishwa, jeshi imara kabisa. Harmonize mambo ni moto.
Kwa maanake ndo msanii wake kiaminio anayemkubali kwa sasa hivi, na baada ya kumshusha Diamond ikabidi ashushe naye ujumbe wake. Furaha, anaonyesha furaha zake kabisa. Unajua ndo wao tunasema ndo wale mashabiki ambao hawajionyeshe, hawana ile kujificha ficha. Yaani sisi tunajua kwamba Diva ni shabiki wa Harmonize. Kwa anakuwa anaonyesha kabisa mbele za watu, watu wajue kwamba mimi bana niko upande mwingine, upande huu mimi huwa sipo kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo ameweza kumsifia Konde Boy baada ya kumshusha Diamond Platnumz.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba nyimbo yenyewe mbovu. Diva the Boss akamwambia kwamba lakini iko namba 1. Kwamba nyimbo yenyewe mbovu lakini Ipo namba moja, unaona. Kunapo mwingine anasema kwamba tatizo mnaipa nyimbo mbovu promo, mnasahau hadi pesa alizopewa na timu yenu mbovu hizo. Kwamba tatizo mnaipa nyimbo mbovu promo na mmesahau hadi pesa ambayo alipewa na timu yenu mbovu. Kuna sasa kwamba umekosea sana kusema amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi mkuu ni mmoja tu ambaye ni rais wa Tanzania Magufuli. Huo ushabiki mandazi huo, dada yangu, utafungwa. Kwamba amiri jeshi mkuu ni mmoja tu hapa nchini Tanzania. Kunaweza kwamba unavyojua kumsifiaga hadi unazidisha sasa. Kunaweza kwamba ukitaka kupima ubovu, anasema kwamba ukitaka kupima ubavu watoe nyimbo siku moja. Okay. Anasema kwamba ukitaka kuwapima ubavu basi watoe nyimbo siku moja, alafu kaa pembeni utazame nani atashika namba moja.
Hapo ndo utajua sasa ni nani mwenye nguvu zaidi.
Ya, unajua ila Diamond kidogo ilikuwa na speed, lakini speed yake ikoje kuonekana ni ndogo kwa sababu tayari ilikuwa na siku nyingi.
Ya, unajua mpaka hivi Harmonize anaweza kaja akampita kama yani kama akienda na speed hii, maana yake ndani ya siku 3 Harmonize anaweza kama ameshamfikia Diamond.
Ilikuwa na siku nyingi. Okay.
Kwa sababu sasa hivi Diamond bado ana 700,000 na kama 77,000, karibia 78. Huyu hapa na 300,000 karibia 400,000 sasa hivi. Kwa hiyo afu ni siku moja. Kwa afu hapa na siku 7, si siku 6, si 7. Kwa maana yake unaona kabisa Harmonize ana speed ya hatari. Kama akienda hivi itaenda kumpita.
Naona huyu hapa mwingine anasema kwamba unasemaje, nyimbo mbovu mno. Huyu hapa akaja akajibiwa nyimbo mbovu lakini ndio imeshika namba moja. Sasa kwamba wengine wakisikia hivyo wanahisi kuharisha, mimi napita tu jamani. Kuna sasa kwamba utoporo wamekoma mwaka huu. Kuna sasa kwamba hatari sana nyimbo ya wananchi, wananchi mimi nitakuwepo. Anasema kwamba nyimbo ya wananchi, wananchi oye, mimi nitakuwepo pia, wewe je? Kuna sasa kwamba tatizo mdomo wako huwa unakurupuka mno. Kuna sasa kwamba kumbe na ujanja wako wote ni ngongo, anasema gongowazi. Kuna sasa kwamba kile kikao chako bwana kimechafua hali ya hewa. Kuna mwingine anasema kwamba wanasubiria video tu tuone nani mnyama. Kuna sasa kwamba nyimbo mbovu watu wanaingia kuangalia tu, hawarudi tena. Kuna sasa kwamba mara uame mara urudi, haueleweki Diva. Kuna sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba haya endeni na kwamba andaeni ya kumlipia sio kumsifia tu, maana bakuli tumeliona alo ole wenu msimpe. Anasema kwamba haya andaeni ya kumlipia.
Yeah. Unajua Yanga aga wanataniwa sana na Jimanala kwamba wenyewe hawanaga hela.
Okay.
Kwa hiyo wenyewe hadi wapitishe bakuli la mchango. Oh, jamani shingapi shingapi nini? Kwa hiyo ndo watapata hela kumlipa Harmonize.
Kuna sasa kwamba wape salamu, naona wanateseka. Kuna sasa kwamba haifiki asubuhi tunamtoa tena, tunamweka namba 5. Huyu tunampishaga tu ili kufufua waliolala kama wewe. Kuna sasa kwamba huyo sio amiri jeshi mkuu, tafadhali. Amiri jeshi mkuu wa Tanzania ni mmoja tu. Angalieni msije mkamponza kwa majina yenu hayo. Mimi simo lakini. Kuna sasa kwamba mzee huyo. Kuna sasa kwamba tena ndani ya masaa 17 tu akawa amepanda namba 1. Kuna sasa kwamba acha uongo wewe, utawauzi mashabiki wa mnyama Simba. Kuna sasa kwamba anza wewe kurudi, si ulihama wewe Diva. Kuna sasa kwamba sijasikia inaitwaje. Kuna sasa kwamba tangaza kama umerudi bwana Diva the Boss. Hivi Diva naye alihamaga?
Ya, nani alikuwa ni Simba mara Yanga, yani anabadilika badilika. Huenda atakuwa kwa sababu ya Harmonize na akaamua naye arudi Yanga, lakini alisema kwamba mimi nimeacha Yanga narudia naenda Simba kwa sababu Yanga si nafungwa sana, lakini ndio hivyo tumemwona sivyo anatangaza tena kurudi kwenye shabiki wa Yanga.
Huyu mwingine anasema kwamba habari zingine unaweka zingine uweki, jamani zitendeni haki zote basi. Ndondo anasema Ndondo Kapu utupi habari zake wai. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa. Wana maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.